Okay, kwa majina wananijua kama Hat.
Gari
Tukiwa hapa na president wetu Jahomu wa bunge wa mwananchi Jacaranda. Sisi ni watu wa Patrick Osoi ambaye sisi tunataka yeye ndo akuwe kiongozi na rais wa taifa letu la Kenya. Maana sisi tumechoka na uongozi ambaye iko kwa sasa hivi. Na tumeona yule anaweza kuwa kiongozi ambaye ni Patrick Osoi, na yeye ndo anaweza ongoza hii taifa la Kenya, na yeye ndo tunataka tumpatie nafasi tuone vile anaongoza, maana yeye ni kijana na sisi ni vijana na tunapigania uongozi wa vijana. Sasa hii tunasema wale ambao wako mamlakani ni warudi nyumbani. Sasa hii sisi tumeshapata kiongozi ambaye anafaa na anatosha, kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye anaenda kubadilisha hata uchumi wa taifa la Kenya, kiongozi ambaye hata kwa jeshi ataweka vijana, hata kwa kila hizo sekta zote vijana watapata kazi. So mimi nasema Patrick Osoi hoi!
Oi.
Patrick Osoi hoi!
Oi.
Rais ambaye anayestahili Patrick Osoi hoi!
Oi. Jina naitwa Dennis Wanjala. Mimi nataka kuambia vijana, saa hii uongozi ya hawa wazee inaelekea kuisha. Sisi tuungane pamoja, kesho ni ile siku inafaa sisi wote tujaze hiyo town ili tuhakikishe kuwa ya kwamba huyu Zakayo amekuwa kichwa ngumu zaidi, hasikii maneno. Sasa anauliza swali, anaruka anaenda swali ingine. Mimi nataka kuambia Wakenya, hii mapigano si ya Gen Z peke yake, hao wazee ndio wametuletea hii shida yote. Pia hao wakuwe huko, wazee pia wakufe kidogo, sio tu ati vijana wanakufa wanakufa na wazee wako huko kwa manyumba wamekaa. Hapana, tunataka kuhakikisha kuwa leadership ambayo inaingia ni leadership ya kusaidia wananchi, sio mtu wa kutenga, anatenga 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 mpaka waleo alitenga miaka 2 imeisha, amefanya zero. Sasa kesho ni hiyo siku, sisi kama wananchi tukutane kule town, lakini onyo ni kwamba ukijaribu kuguza kitu ya na ukiona karau anapiga yeye risasi, huyo karau piga yeye picha, tutashughulikia yeye baadaye. Sababu saa hii lazima tujitetee na ama polisi. Polisi wamekuwa ndio criminal hapa Kenya. Mtu hana bunduki, hana kitu, nampiga risasi ya nini? We are going to make sure we have a problem of police officers and we are going to deal with them. Unajua saa hii kuna wanajeshi na wanajeshi wasiwatishe bwana, ni mandugu zetu wakubwa, ni watu wazuri. Kwanza ukimwona salimia yeye, hawezi kukupiga risasi, uongo mtupu. Sasa hao watu ndio watatembea na sisi. Tunataka wanajeshi, hata tutaki hawa mapolisi. Hii ni mikora hii, William Ruto anatetea polisi, ni mikora, majambazi. Asanteni.
Asante, asante. Mrembo mmoja kama hakuna mrembo.
Mrembo moja. Kuna mrembo ataka.
Mrembo mmoja kuongea.
Oe. Pia hii nchi imekushinda kuongoza. Alafu kuna mtu wetu anatafutwa hapa kwa bunge. Ati DCI wanatembea na clip yake. Namwambia DCI, sisi hatuna shida na nyinyi. Sisi si wezi hapa Jacaranda. Hapa kuna mwizi hapa Jacaranda? Hapa Jacaranda kuna mwizi. Sasa hatujui mnatutafutia nini. Sasa mtu akiongea kwa social media ni shida? Hakuna shida mtu akiongea kwa social media. Mimi namwambia mapolisi, hizo amri kutoka kwa Oscar Sudi acheni nazo bwana. Amri ni moja kutoka kwa anaitwa nani? Kithure Kindiki. Hizo zingine acheni nazo bwana. La mwisho, tumechoka sisi kama watu wa Gen Z, tumechoka kabisa. Na tunamwambia William Samoei Ruto, mwenye atachukua hii kiti yako atakuwa kijana mdogo kabisa, kijana mdogo kabisa hapa Kenya, hata hajulikani ndani. Lakini kwa sasa hii nakwambia William Samoei Ruto, ukitushinda vile penye tunaelekea sasa hii 2027, Patrick Osoi atakushinda asubuhi na mapema. Patrick Osoi oye! Namwambia Ruto, ukitushinda hii kwa hii maandamano, na mimi naona hutatushinda. Ukitushinda, Patrick Osoi atakushinda asubuhi na mapema. Hiyo nimekuambia free of charge. Siasa sio mambo ya kutumia mapolisi. Siasa sisi tunaongea, we pia utujibu vile tunaongea, we pia utujibu na maneno. Si ati siasa unaingiza mambo ya bunduki. Siasa unaingiza mambo ya kushika mtu na pingu.
Vile tunaongea, we pia utujibu na maneno. Kama watu wa Jacaranda umekushinda na maneno, enda utengeneze bunge la mwananchi huko Sugoi, wajibu watu wa Jacaranda. Si ati sisi tunajibiwa na risasi. Kitu kaa hiyo lazima iishi hapa Kenya. Utujibu na maneno vile tunakuambia maneno. Hatuwezi ongea kama vijana wako na kazi. Hatuwezi ongea kama mama mboga wako na kazi. Hatuwezi ongea kama wako na mkokoteni wako na kazi. Na ulisema utawatoa kwa mkokoteni, hujawatoa mpaka leo. Sasa namwambia William Samoei Ruto, si tuko ready mbaya sana. Shughuli ya kesho si tuko ready, na tuliambiwa tuna block hizo mabarabara, na hizo mabarabara zinablokiwa yote hapa Kenya. Hakuna polisi atazuia sisi. Kwa hiyo machache, asanteni sana.